Yes, mambo vipi? Siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco. E bwana, ni muda mrefu sijakaa katika hii meza na mnafahamu ni kwa nini. Ni kwamba tunaelewa sasa hivi kuna janga hili, kwa hiyo kidogo tumepunguza yale mahojiano ya mara kwa mara, na tukiangalia hapa na mgeni wangu kuna kaumbali kidogo tumekaeka, unaona eh? Kwa hiyo tunafahamu kabisa kila mtu anajikinga, anajilinda, kuvaa maski, lakini pia kuepuka mikusanyiko ambayo si ya lazima, vile vile kuosha mikono yako mara kwa mara ili kuweza kujilinda sisi na ndugu zetu. Lakini leo niko na ndugu yangu hapa Kitenge, najua mnamfahamu na wengi tumemjua katika vitu vingi, drama za hapa na pale. Watu wengi wanamuona jamaa kama ni mzee wa kupenda kiki sana, umeona eh? Kwa hiyo lakini leo amekuja na tuseme na ukurasa mwingine, sura mpya, nasema new chapter, na pengine kuna mengi ambayo angependa kushare na sisi hapa ili kuweza kuelewa nini ambacho pengine jamaa anacho. Unajua, nimekuwa nikizungumza na watu ambao pengine sio wasanii wala sio watu maarufu na katika maisha yao kuna vingi ambavyo wanapitia na tunajifunza kupitia stori zao. So Kitenge pia huyu bwana katika aso zake kuna vingi amepitia vizito kwelikweli, akaona basi anitafute tuzungumze ili pia tukuletee wewe uweze kuelewa kwa jinsi gani watu katika maisha yao wanapitia vitu vingi sana. So kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho kuelewa zaidi. Mzee, nakuaje?
Poa poa sana.
Mambo yanaenda?
Ah, fresh kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Mwezi mtukufu eh?
Yes.
Mfungo upo kwa upande wako?
Ya mfungo upo, mimi ni mtoto wa Kiislamu ujue. Nafunga vizuri tu.
Na wasiwasi na funga yako bwana, lakini
Hapana. Na ndio maana fujo zote umeona sijafanya fujo zozote, nimetulia, ni kwa ajili ya kufanya toba vizuri. Yes.
Sawa, lakini pia usikimbie mic.
Sawa.
Yeah, usikimbie mic.
Yeah.
Janga hili mzee, kwa upande wako katika sanaa hasa ya uchekeshaji limekuathiri vipi ndugu yangu?
Limeniathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu unajua shughuli zetu za sanaa ni shughuli za mikusanyiko, shughuli za kukutana na watu. It's either kukutana na mashabiki au kukutana sisi wasanii kwa wasanii kwenye kufanya kazi au pia kukutana na mabosi kwa ajili ya kuzungumza kwa ajili ya kazi.
Yep.
Kama unajua sisi ni ma brand ambassador. Kwa hiyo ni lazima tukutane na mabosi wa makampuni tu discuss kuhusu kazi zinakuaje. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vimeshindikana, hamna kinachofanyika.
Na okay, da, ni noma sana.
Yeah.
Sawa. Unajua wengi tunakujua au wanakujua, umeona kama Kitenge.
Yes. Yeah.
Mimi ningependa kujua kwanza ulipozaliwa ni wapi, lakini pia tukipenda kujua majina yako, unaitwa nani?
Yes. Yeah. Okay, mimi kwa majina naitwa Hamisi Ali Kitenge. Origin ya baba anatokea Tabora, ni Mnyamwezi, lakini mimi nimekuwa nikikulia mikoani mikoani sana kwa sababu babangu alikuwa anafanya kazi mamlaka ya pamba, Tanzania Cotton Board.
Ah, wewe ni Mnyamwezi. Yeah.
Yeah, alikuwa ni cotton inspector kule. Kwa hiyo alikuwa mara nyingi anapewa transfer kwenda kuishi katika mikoa ambayo kuna kilimo au uzalishaji wa pamba. Kwa hiyo mimi nilizaliwa wilaya ya Kwamsisi Handeni, Tanga huko.
Ya, kwa Msisi nakujua sana huko, nakuelewa vizuri.
Yeah. Lakini mamangu anatokea kanda ya Ziwa.
Okay.
Upande wa Umamani huko sasa ndo nakuta kina EBITOKE sasa.
Ah.
Ya, kwa hiyo mimi nimekulia kulia mikoani, nilizaliwa Tanga, nikaenda nikakaa Morogoro, nilienda nikakaa Mbeya, nikarudi nyumbani Mwanza kusalimia Ukerewe. Kwa hiyo huko tu nimekuwa nikikua nikisafiri.
Okay. Na umesafiri sana. So masuala ya shule, ni elimu ilikuwaje shule ya msingi, sekondari na sehemu kama hizo?
Yeah. Okay. Yeah. Mimi shule kwanza tunaita baby class. Yaani baby class kwa sababu nilikuwa nasoma ni English medium. Lazima uite baby, sio vidudu, ile ni English medium. Kwa hiyo nilisoma Mbeya. Nilisoma mwaka mmoja chekechea, hiyo baby class, kindergarten. Then nilivyomaliza kule mwaka mmoja, baba akapata transfer, akapelekwa sehemu moja panaitwa Korogwe, Tanga. Nikafika pale kwa sababu shule niliyotoka ni English medium na shule ambayo nilikuwa napelekwa kwenda kusoma ilikuwa ni shule ya kawaida. Kwa hiyo nilishindwa kwenda kuanza darasa la kwanza kwa sababu nilitoka katika shule ambayo tunafundishwa kwa Kiingereza, nimekuja katika shule ya mazingira ya kawaida. Unaona? Kwa hiyo ibidi nirudie tena chekechea tena. Nikasoma pale chekechea, baada hapo nikaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, baba akapata transfer akahamishiwa Morogoro. Then Sisi wote familia nzima tukahamia Morogoro. Nikaenda Morogoro, kuna shule moja inaitwa Mchikichini Primary School. Nikasoma la 4, la 5, la 6, la 7 nikamaliza. Nilivyomaliza la 7 Morogoro, then nikachaguliwa, nilifaulu kuchaguliwa kwenda kusoma Morogoro Sekondari. Nikasoma form 1, form 2. Lakini kipindi niko darasa la 6 baba alipata transfer, alihamishiwa Kahama. Kwa mimi nilibakia Morogoro naendelea kukaa pale kwa sababu tayari kulikuwa kuna nyumba yetu baba alishajenga na dada yangu alikuwa anakaa pale. Then ilivyofika form 2 baba akasema hapana, huwezi kukua mbali na mimi. Unaweza ukawa mtu mzima tayari umekuwa mkubwa, then ukajikuta umeadapt tabia za ajabu. Mimi ningependa nataka ukue na kukuza mimi na kulea, unapata malezi ya baba na mama huko. Kwa hiyo ilibidi nihame form 2 nikahamia Kahama. Kahama nikaanza pale form 3 na form 4. Nilivyomaliza Kahama Kishimba Sekondari form 4 nikaenda form 5 na form 6 Uganda. Sehemu moja panaitwa Mukono, Mukono District, iko Kampala hapo. Ya sio mbali sana na mji. Nikamaliza form 6 nikarudi tena Morogoro. Nikasoma diploma ya sheria Jordan University. Nikamaliza nikaenda kumalizia degree chuo kingine.
Okay. Sawa. Tunaona sasa hivi ukifanya sanaa hasa ya uchekeshaji.
Ndio. Yes.
Tumekujua hivyo ndo tunakuaddress kama mchekeshaji.
Ndio.
Japo ni una taaluma ya sheria.
Yes.
Baada ya kumaliza masomo yako ya sheria, sasa hivi unafanya sanaa.
Yeah.
Hapa katikati nini hasa pengine tunaona umesomea sheria, unafanya uchekeshaji.
Ndio.
Baada ya kumaliza sasa masomo yako ya sheria, safari yako kuja kwenye sanaa ilikuwaje?
Ndio.
Umeona na vitu vyote ambavyo pengine katikati vilitokea hapo.
Yes.
Tungependa kujua kwa sababu hapo ndipo kuna ufunguo tuseme wa story nzima katika haso zako.
Mimi nimezaliwa entertainer, ni mburudishaji. Sikuanza kwenye comedy. Kwa walionifuatilia tokea hapo mwanzoni, mimi nilianza kwenye kuimba. Kwanza nilianza kama producer wa muziki, kuproduce mimi mwenyewe. Baba alinunua kompyuta akawa ameiweka pale sebleni. Akiondoka ameenda kazini, kajifunza nafanya hivi. Lakini unajua kompyuta lazima utumie softwares. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka kwenye zile library za muziki, najiuliza muziki unatengenezwaje, naambia kuna software ndio inaitwa Fruity Loops FL Studio. Nikapewa pale, nikarudi nyumbani, kipindi hicho niko Kahama. Kwa sababu kompyuta nilijulia kule, nilionea kule sababu alinunua iko hapo sebleni pale. Kwa hiyo nikaanza kuanza kuwa entertainer kwenye muziki na piga piga vinanda. Ni mwisho wa siku ngaja nikaona I can produce song, mimi naweza nikatengeneza muziki na nyimbo kabisa, nikapeleka redioni. Kulikuwa kuna redio inaitwa Kahama FM pale. Ndio nyimbo zangu zilianza kuchezwa pale.
Do.
Yeah, kitambo hicho. Sababu nakumbuka nimeingiza nyimbo katika mtandao wa Wapotrick, ule mtandao wa South Africa 2008, jina la Hamis K. Ndio mimi Hamis Kitenge, Hamis K. Yeah. Kwa hiyo baada ya kufanya fanya muziki kwa muda mrefu, then nilivyohamia Morogoro pamoja na kufika chuo, lakini kuna kitu nikakumbuka kwamba nilikutana na mchezo mzuri ambao sikujua jina. Story inaanzia niko chuo, niko shuleni form 6 pale Uganda. Hapo ndo naanza kupa kwa nini nilianza comedy na nilianza vipi. Kwa sababu mimi comedy sijaanza nilivyomaliza chuo ndo nikaja kwenye maisha ya comedy. Mimi nilianza maisha ya comedy kipindi bado niko shuleni. Kwa hivyo wakati nasoma advance form 6, form 5 na form 6, mimi nilienda form 5 na form 6. Kwanza niseme nilienda form 5 kipindi nimemaliza form 4 pale Kahama Kishimba Sekondari. Pale ni sasa hivi labda ndo mjini mjini, lakini kipindi hicho palikuwa ni kijijini. 2009 nimeweza form 4, 2010 na kwenda form 5. Sikuwa najua Kiingereza. Moreover nilihama shule kutoka mjini nimehamia kule kijijini. Alafu mazingira ya kule, kwanza mazingira ya kawaida darasani watu walikuwa wanaongea Kisukuma. Mazingira ya kawaida yani. Kwa hiyo sikupata ule muda mwingi sana kupractice sana kujua Kiingereza na lakini nilivyomaliza baba aliniuliza, "He, matokeo yameshatoka nini, kila kitu unataka nini?" Nikamwambia baba nataka niende form 5 na form 6. Okay, anyways, anza kuapply. Nikasema sawa, lakini nataka niende nikasome shule ambayo kakangu ambaye alikuwa anasoma, mtoto wa babangu mkubwa anaitwa Hamisi na yeye kama mimi. Kwa hiyo nilifanyiwa mpango ndo nikaenda kusoma Uganda. Sasa kipindi niko form 5, Kiingereza sijui vizuri. Tunakwenda asubuhi, ratiba za asubuhi darasani mpaka saa, tulikuwa tunatoka darasani baada ya kumaliza na preps na kila kitu, tunatoka saa 5 usiku. Tumetoka darasani saa 5 usiku.
Tukirudi ile saa 5 lazima sasa upumzike baada ya ile kuwa na busy day kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio una wengine wanatoka wanakwenda main hall, wanawashiwa TV, wanaangalia, wakupiga story, wanakusanyana pale Watanzania, sababu Watanzania tulikuwa kama 9 hivi kwenye hiyo shule. Watanzania mnapiga story, lakini mimi nikakumbuka useme kakangu alisema umetoka Tanzania umekuja Uganda, unatakiwa sio uassociate sana na Watanzania huko. Kiswahili ulikiacha kule Tanzania. Kaa jifunze Kiingereza, concentrate na utamaduni mpya wa hawa watu, then ukirudi Tanzania utakuwa na pa kuanzia. You need to know English. Nikasema sawa. Kwa hiyo mimi katika kujiassociate na wale Waganda, nikawa sasa wakienda nchini kitu gani? Yule anasimama anaongea, ni mhubiri, ni preacher, lakini hapana, mbona watu wanacheka, mhubiri gani watu wanacheka? Sielewi nini kinachoongelewa. Na show ya kwanza kwenye stand up comedy niliyoiona ilikuwa ni ya Basket Mouth, Two Things Involved. Story nzuri sana, shangaa mbona wanacheka, wanaangalia. Sikuweza kujua tamu nzima. Tamu ya kwanza, tamu ya pili, tulikuwa tuna tamu tatu. Naingia form 6 lakini nikasema no, kuna vitu wa jamaa wanapendaga kuangalia ni kitu gani. Sasa nimesha cover mwaka mzima, nimesha master mwaka mzima, nikajua Kiingereza, then nikaanza kufuatilia, nikajua okay, this is stand up comedy na mimi nataka kuwa kama huyu jamaa. Yeah.
Okay. Na unasema ulikuwa unaimba, ulikuwa unachana au ulikuwa una?
Mimi nilikuwa naimba.
Aha.
Nilikuwa naimba na nyimbo yangu iko YouTube mpaka leo. Ukiangalia unaona kadogo naimba.
Miss K.
Miss K Kombolela.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa baada ya kumaliza chuo nini kiliendelea?
Yes. Baada ya kumaliza chuo nikaamua sasa nijikite kwa miguu miwili sasa kufanya comedy. Lakini before hapo nikasema nataka nilikuwa na ndoto za kuwa comedian muda mrefu, hata pale ambapo nimemaliza chuo. Nilisema sasa nikimaliza chuo mimi nitaendelea kufanya comedy. Lakini sasa nakuaje? Nataka kuwa comedian wa tofauti. Kivipi? Comedian mimi nilikaa nikaangalia industry, nikaiangalia nikasema comedian wengi wanaishia hapa. Mimi nataka nitoke niwe international comedian. Cha kwanza ni ile exposure ya Kiingereza, nilisoma pale, nilikaa pale Uganda miaka 2. Then nikaanza kupractice kipindi niko chuoni. Ndio nikaanza kusafiri na kwenda Uganda kutafuta platform na kwenda Kenya kutafuta platform mpaka nilivyomaliza chuo nikajikuta tayari nimo katika njia ya kufanya comedy.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo unajua katika hizi harakati mpaka upofika hapo kuna sehemu ulianzia.
Yeah. Ndio.
Najua shule ulikuwa unaona unatamani kuwa kama yule ambaye unamuona pale.
Yes, ndio.
Umeona eh?
Yeah.
So tungependa kujua wapi ulianzia, hatua yako ya kwanza ilianza wapi katika safari yako?
Yes. Hatua yangu ya kwanza mimi, kwa sababu comedy nilijua kupitia Basket Mouth na alikuwa anafanya kwa Kiingereza. Kwa hiyo nikawa niko interested sana kuwa kama Basket Mouth. Kwa hiyo nilichokifanya kwamba kwa sababu Tanzania kipindi hicho show za stand up comedy zilikuwa ni chache na wafanyaji walikuwa wachache kina MC Pilipili. Nilijaribu kujilink na MC Pilipili kwamba kufuatilia kile anachokifanya. Then nikawa sana kwenye Instagram nafuatilia mambo ya comedy comedy, lakini siku moja tu Hamad nikaingia Instagram nikaja nikakuta kuna poster imeandikwa juu Funny Fellas comedy show ambayo kuna ERIC OMONDI, kuna Salvador, kuna Teacher Mpamire, alafu kulikuwa kuna CHIPUKEEZY.
Yeah.
Au ni international comedian. Lakini ukija hapa Bongo kulikuwa kuna Dogo Pepe na MC Pilipili na Captain Halid. Captain Halid yupo, ni Mtanzania ambaye anafanya comedy ambaye sasa hivi anaishi Ujerumani.
Yeah.
Nilivyoiona ile poster nikasema yes. Tena uzuri ni kwamba kuna comedian ambao wanaongea Kiingereza na mimi nataka niwe nafanya comedy kama hawa kwa Kiingereza.
Hapo ulikuwa wapi?
Hapo nipo Morogoro.
Uko Morogoro? Eh?
Niko Morogoro, niko chuo. Kwa hiyo nilichokifanya nikachukua namba za mauzo ya ticket pale Instagram. Nikapiga simu. Hello, hello, nikajitambulisha. Mimi naitwa Hamisi Kitenge, niko Morogoro. Napenda sana kufanya comedy na nimeona tangazo lenu. Nasema okay, yeah, ticket zinapatikana. Nikamwambia no, sio ticket. Mimi nataka niwe part ya wachekeshaji kwenye hiyo show yenu. Akaniambia unaweza kuchekesha? Nikamwambia mimi naweza kuchekesha, labda nikutumie. Kwa hivyo akaniuliza unataka tiketi? Nikamwambia hapana, mimi nahitaji niwe part ya entertainment, wachekeshaji wale entertainers kwenye show yenu.
Okay.
Kwa akaniuliza ushawahi kuchekesha? Nikamwambia kuchekesha bado sijawahi kuchekesha, lakini ninaweza kufanya. Akasema nitumie video zako. Mimi sikuwa na video. Nilichokifanya nikaitega simu, nikawasha taa, nikaanza kuperform zile jokes zangu kwa Kiingereza. Kwa sababu nilijua nikiperform kwa Kiingereza nitawavutia sana na wataniona na package ya tofauti. Na moreover ile show ni kubwa, imeleta comedians wakubwa kutoka Uganda na Kenya.
Kwa hiyo baada ya kumtumia zile video, huyo jamaa alikuwa anaitwa Steve Seducha, sijui yuko wapi na sijui atakuwa yuko Dar hapa, lakini ni muda mrefu sana. Then nikatuma zile video kwa WhatsApp, wakaniambia okay, safiri njoo Dar es Salaam, tutakupa nafasi. Nilivyofika sasa, nikafika Makumbusho, nikakutana na comedian wengine watatu ambaye nilikuwepo, kuna jamaa mmoja aitwa Koi Mzungu ambaye sasa hivi ndo anafanya Cheka Tu, na pia nilikutana na jamaa mwingine ambaye sasa hivi ni anafanya zile kampeni za uzalendo, uhamasishaji, anaitwa Ekuzi.
Yeah. Cheka Tu.
Tulikuwa wale kwa wawili na mimi tulikuwa watatu, ndio tukafanywa interview kwa pamoja kuchekesha juu. Lakini mwisho wa siku nilichokuja kuambiwa, yani show ilikuwa kama kesho, nimefanywa interview leo. Niliambiwa kitu kimoja. Kwanza ilikuwa ni perform. Yule mwenye show mwenyewe organizer aliniambia huwezi kuperform. Tena Moreover alikuwa ni mmoja wa comedian na comedian wakubwa lakini Tanzania.
Kwenye mic, kwenye mic.
Aliniambia huwezi kuperform. Kwa sababu gani? Kwamba you are not ready to go on stage. Bado yani uko tayari. Lakini ukatokea mkanganyiko wao kwa wao, wakasema unaweza kuperform, sisi tutakupa nafasi, lakini utakwenda kuperform sio kwa sababu uchekeshe. Tunataka tukupe platform watu wakuone na wewe kutie moyo katika safari yako ya comedy uendelee kufanya. Ndio show yangu ya kwanza nikafanya. Na kipindi niko backstage nilibadilishana mawasiliano na kina ERIC OMONDI, Teacher Mpamile, Salvador. No, nilibadilishana mawasiliano na ERIC OMONDI na Teacher Mpamile, au wengine sikuchukua mawasiliano nao, ambaye ilikuwa ni Salvador pamoja na CHIPUKEEZY.
Ilifanyika wapi?
Hii ilifanyika Makumbusho.
Makumbusho.
Ndio Funny Fellas ya kwanza. Ukisikia show za Funny Fellas ya kwanza katika history ndio ilikuwa hiyo.
Okay. Mwaka gani?
Ilikuwa ni 2010 na 2010 na 10 na 2016, 15, 16.
Na ndio ilikuwa safari yako ya kwanza kuja Dar?
Safari yangu ya kwanza kuja Dar es Salaam. Though tayari kipindi hicho kwanza EBITOKE hata mwenyewe kwa comedy hajaanza. Alikuwa anaigiza tu, alikuwa ni team movies wale, alikuwa anafanya kama mtu wa movie, sio comedian.
Yeah. Okay.
Lakini mimi niliamua kujikita kwenye stand up comedy. Mimi ndo nilifungua dimba la comedy.
Na baada ya kufanya hiyo show, mapokeo yalikuwaje na wewe mwenyewe ambacho ulikifanya ulikionaje baada ya shughuli nzima kumalizika?
Ndio. Yaani kuna video ipo nitajaribu kukupa. Hakuna nilichokifanya. Yaani nilipigiwa makofi wakati wa kuingia. Nilikuwa natetemeka sana. Na nilipigiwa makofi mengine wakati ninatoka. Sema nilichokipata kwangu mimi ni kwamba nilipata connection ya comedian wawili na ambao ndio walinianzishia safari yangu ya comedy mpaka nilisafiri. Baada ya ile show ndo nilisafiri, nilienda Uganda.
Kwa hiyo ina maana wakati unafanya show watu wanakuangalia tu hivi.
Watu wananiangalia kimya.
Kimya.
Watu wananiangalia hivi.
Ulitamani kwamba umalize tu ushuke.
Kwanza hata ukiniambia ulikuwa unawaonaje wale watu, sikumbuki hata face ya mtu, sura ya mtu yote mmoja. It's like kama mwenyewe nilikuwa na ganzi, nilikuwa naongea hivyo. Yaani sijui nilikuwa katika dunia gani, kwa sababu theater ilikuwa imejaa yote, nimezungukwa mimi tu.
Ulijuta kutoka huko ulipotoka kuja Dar kufanya show?
Sijajuta kwa sababu kuna comedian ambao walikuwa wananivutia mimi. Nilijikuta nimekaa nao backstage, tunaongea, tunapiga story hivi. Na mwisho wa siku, kwa sababu mimi nilisoma Uganda, before sijafika pale tayari nilikuwa Kiganda najua. Ndio ilinipa mimi nguvu kuongea kwa lugha, kwa sababu 2 years, miaka miwili Kiganda tayari ninajua, nilikuwa najua. Ndio nikaongea na Salvador, nikaongea na Teacher Mpamile ili inirahisishie mimi kwenda kustruggle kule na comedy kwao. Kwa hiyo sikujuta kwa moment yoyote, ili niongezea kitu.
So, ulipata connection na watu wakubwa, si ndio?
Yes.
So baada ya hapo sasa nini kiliendelea?
Baada ya hapo nilirudi Morogoro. Lakini nilirudi Morogoro ili kwamba nimefanyaje? Nimefanyaje? Lakini niliendelea kupata comments kutoka kwa wale organizers. Yes, good start. Safi sana, umefanya vizuri. Lakini tengeneza jokes, tengeneza jokes. Kwa hiyo nilijipea kalikizo kafupi kule Morogoro. Nilikaa kipindi lakini niko chuo. Nikasema no, natakiwa ni struggle harder and harder. Nikasafiri, nilichanga pesa na nilikuwa na nauli ya kuondokea tu kwenda Uganda. Lakini before sijaenda Uganda, niliingia mtandaoni kuangalia comedy lounge za Uganda, nikapata comedian mmoja ambaye ni mkubwa sana yuko Uganda. Ndo yeye ana platform yake ya comedy kule. Kwa hiyo niliongea naye, nilijitambulisha sana, nikamtumia mpaka picha zangu, passport yangu kwamba niko tayari mimi na nauli yangu naomba nije. Kwa sababu show za Tanzania huku ni mwaka mpaka mwaka. Kwa hiyo mimi naomba nije please, naomba. Akaniambia okay, njoo. Nilikuwa na nauli ya kuendea tu. Nikasafiri nikaenda Uganda. Nilivyofika sasa, nakumbuka kwa ni siku ya Jumapili, niliingia Jumapili usiku Kampala.
Kwa sababu tayari nilishasoma kule, nilikuwa na marafiki. Nilifikia kwa rafiki yangu. Na maisha yake rafiki yangu ni maisha ya kustruggle sana. Kwa hiyo nilivyofika usiku namtafuta ile comedian. Huyo sio comedian ambao nilikutana nao da.
Yeah, huyu mwingine kabisa.
Huyo mwingine nilimpata tu Instagram. Ni mkubwa. Kufika pale naanza kumtext. Text zinakwenda na blue tick anijibu chochote. Saa 6 usiku. Ambao ndo ninamwambia sasa nimeshaingia mjini, nataka kesho asubuhi sasa nije nikuone kusudi kaka uniambie workshop za comedy ziko wapi nije unifundishe.
Na hapo washikaji hawajui kama umeenda huko.
Wale wakina Mpamile.
Washikaji zako pengine labda kuna ndugu, washikaji, marafiki, kwa sababu umekaa Uganda miaka 2.
Kaka, kaka, kaka. Wale jamaa zangu hakuna mtu mwingine kwa anajua. Ni yule mmoja tu alikuwa anajua.
Okay.
Na ukija katika upande wangu wa familia mimi, aliyekuwa anajua ni baba yangu ndo nilimuaga na mama na familia.
Okay.
Lakini hakuna mtu mwingine yoyote kuwa anajua hapa pembeni, kwa sababu mimi nilisema it starts from your own. It starts from you. Yani ni wewe. Kama unataka maendeleo, kupambania nafsi yako ni wewe. Jipambanie mwenyewe. Sikuwa na sababu ya kwenda kuambia watu wengine kila mtu. Unaona?
So ikawaje?
Na mtext yule comedian anani blue tick. Piga simu apokee. Nikasema okay fine, nikaomba simu ya wenyeji wangu. Sasa mimi nakumbuka nilienda na line yangu ya Tanzania ilikuwa haitoki kwa sababu sikuwa na salio. Nikaomba namba za kule kumpigia apokee, nikasema maybe kwa sababu ni master hawezi kupokea. Nikamtext, nikamtumia na picha, nikamwambia mimi ni Kitenge kutoka Tanzania, nimeshaingia tayari Kampala, please naomba nionane na wewe. Anani blue tick. Ninaanzia wapi? Na huyo ndo nilimtegemea.
I say.
Nikasema sawa. Nikaanza kumtafuta Teacher Mpamire. Kaka nimeshafika hapa, namtumia text WhatsApp na yeye ni blue tick. Hazijibiwi. Nimefunga safari, nimepita Kenya, nimeivuka, nimeingia Uganda na ninafika kule mambo na yani ndo siku ya kwanza mambo yanakuwa hivyo. Wanani blue tick, hakuna aliyejibu.
Do.
Nikatuliza moyo, nikaweka simu pembeni, nikalala. Nimeamka
Ulichukua guest, si ndio?
hapana, nilifikia kwa rafiki yangu.
Ah, kwa mshikaji, okay.
Na rafiki yangu kama nilivyokuambia naye maisha yake ya kustruggle sana.
Yeah.
Lakini niliambia wewe ni mpambanaji, umekuja kupambana na mimi napambana. Nitapambana kivyangu, nawe pambana kivyako mpaka siku yako ya kurudi Tanzania itafika, utaenda. Kuwa na amani. Sawa. Kwa hiyo nimeamka asubuhi, kile chumba jamaa alichokuwa na kipanga, alichopanga ndo wanaita bed sitter. Wenzetu bed sitter, chumba, kitanda, umo umo, beseni, kila kitu yani.
Store inaitwa kwa lugha nyingine.
Ukiamka unaona kila kitu chako. Unaona? Lakini katika ile safu, ule mstari, vyumba vyumba vyumba, kuna jamaa wengine walifurahi sana kuona kuna Mtanzania amefika hapa. Na rafiki yangu yuko proud kwamba yes, na rafiki Mtanzania yupo. Kwa hiyo jamaa akaniuliza, okay, umekuja Uganda kutembea? Nikamwambia mimi sikuwa na siri na nilikuwa muwazi. Nikamwambia nimekuja Uganda kufanya comedy, mimi ni mchekeshaji, nimekuja kujifunza. Wakaniambia okay, ushajua comedians wa hapa? Akasema ah, no, hapana, sijajua. Imagine sikuchukua namba ya Salvador. Nilichukua namba ya Mpamile, Mpamile anani blue tick anijibu chochote. Na nilichukua namba ya comedian mwingine anani blue tick ajibu chochote. Nikauliza jamaa, mnaweza mkaniunganisha na lounge yoyote ya kuonesha comedy? Wakasema challenge ya Uganda, comedians wengi wana perform kwa Kiganda. Je, wewe utaperform na lugha gani? Nikamwambia Kiingereza. Unajua Mtanzania unajua Kiingereza? Nikamwambia yes, mimi bwana nilikaa huku. Muulize hata Brian, akasema yeah, anajua. Wakaniambia nenda Centenary Park. Iko Kampala pale town. Pale kuna sehemu panaitwa Laughters, karibia na Nakumatt Supermarket. Ukifika Laughters pale ndo anaonesha onesha makomedy, au nenda sehemu moja panaitwa National Theatre. Nikasema sawa. Nakumbuka kwa ni saa 2 asubuhi nilitoka nyumbani. Nikapanda daladala zile nikaenda mpaka mjini peke yangu. Kwa sababu nilikuwa tayari mjini naujua. Nikafika mpaka mjini nikaenda National Theatre. Kufika National Theatre nikauliza kuna watu wanaonesha comedy hapa? Akasema yes, wao wanakujaga every Thursday. Kiongozi wao anaitwa MC Mariachi. Nikasema kama okay, mimi nataka kuona nao. Akasema hii ni venue tu, wanakuja wanaonesha na wanaondoka, sio ofisi zao. Labda ukitaka kuwapata nenda sehemu moja panaitwa Laughters Comedy Lounge. Nikatoka nikaenda Laughters saa 6. Nafika Laughters nasema mimi nataka kuonana na yule bosi ambaye anahusika na masuala ya comedy hapa. Nionane naye, mimi ni comedian kutoka Tanzania. Yaani kuwatengenezea attention kutoka Tanzania nimekuja, at least waone na package mpya. Naambiwa bosi mwenyewe anaitwa Mr. Sams, subiri, Sams ametoka. Chukua namba yake hii. Nikapewa namba yake, nikampigia, hey boss, nikajitambulisha mimi ni comedian kutoka Tanzania. Akasema okay, I'm very interested but nipo kwenye interview National TV. Nitatoka nitakuja, nisubiri hapo saa 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nampigia simu asema no, nipo kwenye jam nakuja. 12, 1, saa 2 nampigia simu apokee, nikaanza kuondoka. Lakini nikasema hapana, kwa nini nikate tamaa? Saa 2 usiku nikarudi tena 3, 4, 5, 6 na mpaka saa 6 usiku nampigia simu apokei, nikaondoka.